E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, nipo kwenye site ya Kigamboni Fullshangwe, na ni site ambayo kwa wadau wanaonifuatilia kila siku wanaelewa ilikuwa ni site ambayo kidogo ina changamoto nyingi sana ambazo tulizikuta kwenye hizi nyumba mbili ambazo zote zinafanana, lakini tumepambana nazo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi tunaendelea na ya kwetu sasa. Kwenye zile changamoto tumeshatoka, kwa sababu hata ilipaa pia tulilifumua tukalianza upya, na nitapanda juu ni kuonyeshe mifumo ambayo tulioiweka sisi na mifumo iliyokuwepo mwanzo. Lakini pia kwenye nyumba hii hapa ya pili ambayo tunaendelea nayo ni kwamba tumeshaotesha hiyo slabu pamoja na ile slabu ambayo tuliivunja, lakini pia tushaotesha hizo top kozi, kwa maana zoezi lilobakia hapo sasa hivi ni zoezi la kupaua kama ambavyo unavyoona. Lakini before ya kupaua hatutofanya mistake kama ya huku, tutaanza kuweka tiles kwenye hizi concrete gutter pamoja na kwenye hii slabu yake kabisa, ili utakapokuja kupaua ili zoezi la tiles ya kwenye hizi concrete gutter ya pembeni ziwe tayari zishawekwa, kwa sababu ukipaua inakuwa ni ngumu sana kuweza kuweka tiles. Sio mshanipata hapo mdau wangu? Lakini pia changamoto nyingine ambayo inatokea ukipaua before ya kuweka hizi concrete gutter, maji yatatengeneza leakage, kwa hata baadaye itapelekea hii nyumba kwenye ukuta kutoke maji kuvuja, yani kuna ile hali ya kama maji yanapita ukutani. Kwa hiyo sisi tutaanza kuweka kwanza tiles zetu huku juu, lengo na zumuni tusirudie mistake ya huku ambayo imefanyika kwa yule fundi mwenzetu aliyopita, sisi tuweze kwenda sawa. Japokuwa huku sasa hivi tiles tushazunguka huku kote, bado kwenye hiyo hapo slab tu hapa ambapo unapopaona. Kwa hiyo tutakapoanzia hapa slab tutamalizia na hichi kipande ambacho kilichobakia kwa nyumba hii huku ambayo sasa hivi ndo tunaimalizia ndani. Lakini pia nitakuingiza ndani ni kuonyeshe namna ambavyo tumeshafanya installation ya gypsum board, na sasa hivi tunafanya installation ya kufanya skimming. Kwa hiyo tunafanya na skimming ndani. Kwa hiyo kote nitakuingiza. Kikubwa ni wewe ukae tu na kuweza kuangalia hii video mwanzo mwisho, lengo na dhumuni uweze kuelewa namna ambavyo nini ambacho huwa ninachokifanya na nini huwa ambacho naendelea nacho pindi ambapo nitakapokuta labda nyumba ina makosa. Kwa hiyo stay na mimi, napanda juu ni kuonyeshe namna ambavyo ili paa mwanzo lilivyopauliwa na lilivyo kwa sasa hivi. Nimepanda kwa juu wadau wangu, na huku ni juu, nimesimama kwenye hii slab hapa. Ukitizama double kozi zetu hizi ziko tayari kwa ajili ya kufanya zoezi la kupaua. Concrete gutter ninaizungumzia ni hii ya pembeni, hii slabu yote ya pembeni hii ndiyo ambayo inayotakiwa iwekwe tiles before ya kupaua. Yaani kabla haujapaua unatakiwa uweke tiles, kama ambavyo ngoja nikuoneshe sample ili uweze kunielewa vizuri, kama tulivyofanya huku. Naweza nikakuonesha huku ili uweze kupata picha halisi. Umeona kilichofanyika huku? Umeona tiles hiyo? Hiki ndo ninachokizungumzia, kwa maana hizi tiles ndizo ambazo pia zitakazokuja na kule, lakini pia hapa kote kunatakiwa kukae tiles na pale kwenye ile slab kote kunatakiwa kukae tiles. Lakini nyumba yetu ni hii hapa, na sasa hivi iko tayari kwenye zoezi la kupaua. Tukija kwenye hili kesi ya hii bati, nadhani kwa wadau wanaonifuatilia wanaelewa. Mwanzo ilikuwa kwenye joint humu, ukitizama kwenye joint palikuwa pako wazi kabisa, lakini sasa hivi hata nikikwambia ni wapi ambapo tumeungia hizi bati huwezi kuelewa. Sasa huu ndo utofauti wa team Mr. House na timu nyingine ambazo zinafanya ujenzi. Tazama vizuri kwa umakini, yani joint zake zimeumana vizuri, kwa hiyo maji hayawezi kupita. Lakini pia gepu za 2 by 2 tumezifanya, tumezibana, zimekuwa zimekaribiana. Hiki ni kitu ambacho muhimu sana kwenye haya mapaa ya kigae, kwa sababu haya mapaa ya kigae yana principle nyingi sana kwenye kupaua. Kwa hiyo nadhani unaelewa mpaka hapo ni kitu gani ambacho namaanisha. Na hizo 2 by 2 nazozungumzia kwa maana ya kwamba tumezibana, unaweza ukatizama pia ili uweze kupata picha halisi ni kitu gani ambacho ninachokizungumzia. Siwezi tu kwenda kwa kule, lakini nadhani unaweza ukaona. Umeona 2 by 2 zile kule tulivyozibana ili kupata ile distance inayotakiwa. Kwa mpaka hapa nadhani umepata picha halisi ni kitu gani ambacho tumerekebisha.
Kwenye swala zima la roofing. Kwa hiyo nikishuka chini nikiingia kwenye hii nyumba ambayo kwa sasa hivi tunaifanyia finishing ndani sasa. Naweza nikakuingiza na ukapata picha ni kitu gani ambacho tunaendelea nacho ndani. Bwana, nimeingia ndani na tuna mifuko ya kutosha sana ya wall putty kwa ajili ya kufanyia skimming, na skimming tumeanza hapa ni sehemu ya dining, lakini before ya kufanya skimming tulishaanza kuweka gypsum board. Gypsum board imeshawekwa takriban nyumba nzima. Aha. Na hapa ni ukumbini, hiyo ni sehemu ya koridoni, na kuna decoration hizo ambazo tumezikuta sisi kwa sababu hii nyumba ilikuwa ishafanyiwa branding. Kwa hiyo sisi tumefuata tu mfumo wa bodi namna ambavyo aliyeweka fundi mwenzetu aliyepita. Lakini kwa sasa hivi tunakimbizana na zoezi zima la skimming kama ambavyo unavyoona skimming yetu ndio hii hapa. Tumeshafanya dining, tushafanya sitting room, koridoni ndio hivyo. Kwa kifupi kipande hiki kuanzia huku tunakimbizana nacho. Tunakimbizana na kipande hiki hapa kwa kuingia pia na vyumbani. Vyumbani tumeshaanza kufanya skimming pia na kwenye bodi. Kwa hiyo nadhani hii nyumba soon tunaweza tukasema mteja anaweza akakabidhiwa anytime, kwa sababu vitu alivyobakiza sana sana ni tiles, ndio zoezi gumu, labda na madirisha ya aluminium na mambo mengine. Lakini ukitizama skimming ndio hiyo inakimbia. Kwa hiyo tukija kupost video nyingine tutakuwa tumeshafanya final ya hii skimming kuanzia kwenye ukuta mpaka kwenye bodi lake. Bodi ndo kama hivyo pia unavyoliona ni bodi ambayo tumekuta ile branding ishawekwa. Kwa hiyo sisi tumefuata ile branding inavyotaka. Sisi tumekuja kufunga bodi tu. Bwana, mimi naitwa Mr House Decoration. Namba zangu za simu ni 0659877756. Unaweza ukanicheki WhatsApp, lakini pia unaweza ukapiga kwa simu ya ofisi ambayo ni 0769394548. Unahitaji kufanyiwa kazi yenye viwango, kazi nzuri, kazi ambayo hautojutia, tucheki kwa namba hizo hapo. Naitwa Mr House Decoration. Subscribe kama hauja subscribe.